Hapa niko na shabiki wa klabu ya Young Africans, nitakuwa naye hapa mwanamama huyo ambaye anatamba vizuri sana na klabu yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director OG. Kwema?
Kwema, habari za kwako?
Safi tu, uko vizuri?
Mimi niko Level City. Mama originali, mshabiki wa Yanga, Yanga Africans.
Sasa hivi
Kweli wachezaji wetu wako vizuri, timu yetu iko vizuri, rais wetu yuko vizuri, semaji letu yuko vizuri. Kwa maana kwamba Yanga yenyewe inajiuza pasipo kuuzwa. Hatuna biashara ya kununua timu, hata siku hii moja tunaga. Hao wanaongea hao ndio wamezoea kununua timu kila siku. Lakini Yanga tuko vizuri na tunasonga mbele na kombe ni letu.
leno
Kombe ya nne hatuna shida, tuko juu juu.
Simba
Simba huko anaenda kupigwa tu.
shinda,
Nyumbani ameshinda moja moja, sio goli rafiki yangu. Kwa ndio pigwa tatu, wanarudi huko wanaendelea na ligi soka kama mimi.
lakini tuungane kwa pamoja kuiombea Simba.
Wao hawanaga hivyo. Kwa hiyo na mimi niko vile vile kama wao, wao ndio walianza. Kwa mimi nikimaliza sio mbaya, hata kama wanawakilisha nchi. Lakini mimi naongea kwa upande wa Yanga kwamba wanakwenda wanapigwa, tunakuja wote kwenye ligi hapa. NBC mashangina inaendelea.
Dua yako kubwa ni Simba apigwe.
Ni kupigwa tu, hamna jibu lingine. Wameshindwa kwetu hapa kwetu wangepiga tatu, ungesema wanakwenda kuingia, wanakwenda kushinda. Hapa mpata moja, kwa ndio pigwa tatu, wanarudi tunaendelea na ligi.
Kuna wachezaji wazuri sasa hivi, kuna Mpanzu kule Mofila
Yeye Mpanzu anatamba huku tu Tanzania tu, sio kwa South Africa.
natamba sio kwa South.
Sio South Africa. Kwa kupigwa wanarudi hapa wanaendelea ligi soka kama mimi.
Mimi nikushukuru.
Hiyo ndio habari ya mjini hiyo.
Habari ya mjini.
Yanga. Akiwepo na Ally Kamwe kama tuko Ulaya.
Ko
Na mimi niko mtaa Matumbi, mama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama Ulaya na Yanga. Yanga oe! Natamba na Yanga yetu, hatuna baya.
Dabi inachezeka lakini
Dabi walianza, sisi tunamaliza. Tatu ziko mezani, hatuna shida yote. Nasubiri tu watetee taifa zetu.
Wamesema hakuna ushindi wa namna hiyo.
Ushindi upo na ndio nakuhakikishia kwamba tatu zetu na sisi tunazidi kuongeza.
Inacheza,
Sisi hapa tunasubiri taifa kutoka, sisi tumepeka maombi yetu, tunasubiri mrejesho.
mmejiandaa kwa chochote.
Basi kama tukipewa pointi tatu tunatamba nazo. Kama tunapiga mechi, tunaingiza mechi, tunampiga tatu, pointi tatu zangu tatu kama kaida yangu.
Mageti hamtofunga.
Hatufungi geti sasa, sasa tuna shida. Washabiki wote tunaingia kama kawaida, tunaenda kufikia pointi zetu tatu na magoli yetu matatu, mashangia inaendelea.
Na unaona sasa hivi Yanga akienda kumfunga Simba tena mara ya 4, mara ya 5.
Ninaona live na mwenyewe niko ndani ya 18 pale uwanjani, uwanja wa Mkapa. Naenda kupokea pointi tatu na magoli matatu.
Kujiamini kunatokea wapi?
Najiamini hasa mwanamama, yani najiamini na Yanga yangu. Yanga ndio timu Tanzania. Wengine wote wanasubiri.
Wanasubiri.
Wote wanasubiri.
Mmetolewa klabu bingwa lakini
Ile bahati mbaya wewe kokote ipo.
bahati mbaya mliamua mtafute goli moja ikashindikana, afu unajiamini namna hiyo.
Kujiamini kupo. Mwaka jana mwisho wangu nilifika mbali. Niingia finali kabisa, uongo kweli? Na nilitolewa nipige moja lakini goli la ugenini ndo liliniangusha. Lakini nilishinda, uongo? Na mwenye shahidi uliniona nilishinda. Kwa mwaka huu safari zote lazima uende na kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi kwa kuanguka kwa awamu hii na najipanga kwa awamu ijayo.
Awamu ijayo matumaini ni makubwa.
Awamu ijayo. Sana kabisa yani. Hii Yanga hatuna baya, tuko Level City. Kwa na rais wetu uko pembeni pale.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, shukuru pamoja sana.
Huyo ni shabiki wa klabu ya Young Africans kutokea hapa Tabata. Umemsikia akizungumza mengi zaidi. Kubwa zaidi anamuombea mtani wake Simba ambaye siku ya Jumapili atakuwa na mchezo wa marudiano wa kufuzu hatua ya nusu fainali pale Afrika ya Kusini dhidi ya Stellenbosch, ambapo kikosi kizima kimeondoka asubuhi ya leo kikielekea kule Afrika ya Kusini. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.